Ni siku nyingine tena ambayo tumekusanyika hapa watoto wa Mungu kumshukuru Mungu, lakini pia kuomba yale ambayo yanastahili kuomba mbele zake. Lakini pia tupo kwenye masikitiko na majonzi makubwa kuondokewa na rais wetu mpendwa, rais aliyewahi kuwa rais, sasa maana ni hayati tena, Dr. John Pombe Magufuli ambaye hatunaye tena. Na hivi taifa liko kwenye huzuni kubwa na majonzi, na mbele zake ni kumuombea kule na kukwenda basi ikawe baraka. Watanzania wengi wanalia, wengi wanaanguka, na hivi tunavyozungumza kuna wengine wataondoka pamoja naye. Yes, kuna wengine wataondoka pamoja naye. Sababu kuna mtu amebeba uchungu kupita kiasi. Anakwenda kuaga, akifika pale anaanguka, akitoka kupeleka hospitali tena ndio hivyo tena. Lakini ni kwa sababu ya upendo ambao yeye alionyesha kwa Tanzania na hasa kwa wale wanyonge na maskini kabisa. Kwa hiyo ibada ya leo itakuwa ni sehemu moja ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maono ambayo Mungu alitupa kwanza mahali hapa. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu ulitupa maono, ulitupa kuona. Sema kuona. Yes. Mungu anasema hivi, ni heri kuona kabla ya kuona au ni heri kusikia kabla ya kusikia. Manake ukisikia kabla ya kusikia, manake kile ambacho kitakuja kwa kusikia utakisolve au utaweza kukimudu. Pia kuona, ukiona hata kabla ya kuona, manake kile ambacho kitakuja kwa kuona basi tayari utakuwa ushakiona tayari. Kwako wewe inakuwa ni faida. Wana wa Mungu mpo?
Upo.
Kwa sababu nilikuja hapa Jumapili moja miezi mitatu nyuma, utabiri uko hivi. Utabiri sio leo mtu kachungulia akasema katabiri. Hata manabii walikuwa wanasema hivi, anaona kabla miezi mitatu, miwili, hata minne, hata mwaka, lakini tukio lazima lije litokee. Huo ndio utabiri. Na sio utabiri, unabii. Wanaotabiri ni waganga. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa lile neno ambalo alitupa, na Mungu alituonyesha kabla, tukalipokea, tukalifanyia kazi. Amen.
Amen.
Na nitawafundisha.